Umetoa onyo kwa serikali kwamba wataanza mgomo siku ya Jumanne wiki ijayo.
Hii ni kufuatia kuyumbayumba kwa mfumo mpya wa afya wa SHA, huku wakizidi kusisitiza kuajiriwa kwa madaktari wanafunzi. Mwanahabari wetu Fatime Suleiman na taarifa kamili.
Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wao David Atela, madaktari wamesema kwamba serikali imekuwa ikikata pesa za bima ya afya katika mishahara ya wafanyikazi, lakini wafanyikazi wamekosa kupata huduma za afya.
Access to healthcare for doctors, for public servants, for civil servants is a right. And the fact that it's not a free service that we are asking for, but it's a service that we are asking based on the finances that we have been deducted. We have resolved, both as KMPDU and as UKCS, that next week on 18th, we'll have a mega demonstration
Madaktari wamepanga kukutana katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kabla ya kufululiza hadi Wizara ya Afya na kumaliza katika jumba la SHA.
from Kenyatta National Hospital to Social Health Authority to put petition there. Then we proceed to the Ministry of Health, then we proceed to the Ministry of Public Service, and then to Treasury. And then we want to ask the government, both the national government and the county government and Social Health Authority.
Aidha, madaktari hao wameeleza kwamba serikali inafaa kutathmini juhudi za wananchi kwa kutekeleza majukumu yake na kuhakikisha mfumo wa SHA unafanya kazi, huku wahudumu hao wa afya wakieleza kughadhabishwa na kauli ya baadhi ya wanasiasa kwamba mfumo wa SHA unafanya kazi.
The minister jumping all over the place from one station to another, seeing how SHA is working. But when you ask her, has she ever used SHA? No, they are very, very nice private covers. If SHA is working, why don't they use that SHA they keep on talking about?
Awali, makubaliano ya serikali na wahudumu hawa yamekuwa yakigomba mwamba kutokana na ahadi za danganya toto ambazo wamekuwa wakiahidiwa wahudumu hawa. Kwa sasa madaktari hawa wamepa serikali makataa ya siku 4 hadi Jumanne wiki ijayo kushughulikia matakwa yao au waanzishe mgomo huu wanaotaja kuwa mkubwa zaidi nchini.
For the union makes us strong.
Fatime Suleiman, TV47.